Ilikuwa ni asubuhi na mapema katika eneo hili la Embulbul na taswira hairidhishi, kwani maji yamejaa kwa vyumba vya watu. Hii ni baada ya kushuhudia mvua mkubwa usiku wa kuamkia leo.
Nikumulike.
Wenyeji wa eneo hili wakiomba usaidizi kwa serikali ya kaunti na ile ya serikali kuu kuwanusuru kwa janga hili wanalokumbana nao kila msimu wa mvua.
Maji imetusumbua kwanza mvua ianze kunyesha bana, hatujalala, sisi tumekuwa macho tu mpaka saa hii. Tunafungulia tu maji hapa. Sasa ni tunaomba tu usaidizi sasa kwa mtu yeyote tu wale wanaweza tusaidia. Juu moja ni nguvu. Kabisa. Na hii ni mgeni tu wa siku moja ametutembelea. Tusaidiane tu tujue vile tutamsuluhisha, pia next time akinyesha tu tunajua tuko safe.
Hii maji.
Sasa hii serikali yetu hii si mzuri.
Yeah. Naam.
Hawa nao walitufungia huku bali maji ilikuwa inaenda. Hii ni mgeni ndio, hatuwezi ilaumu akaunti, basi ikuje basi tufanyie hiyo barabara.
Yeah. Na tunamshabikia.
Sasa vile imejaa hivi, uniambia watoto watalala wapi?
Pamoja na mwanahabari mwenza Harun Juma, tulivululiza toka nyumba moja hadi nyingine kuona vile hali ilivyo.
Mama, kuna nini? Maji imejaa. Wameweza kuhamisha watoto na pia vitu sababu nyumba ilikuwa imejaa maji. Kwa hivyo ni ombi lao kwa wananchi wa eneo hili ya kwamba drainage wakati kama huu ambayo kwamba kunanyesha sana wataweza kutengenezewa. Kwa hivyo ni vilio ambayo kwamba kinatoka kwa wazazi wetu na pia wananchi wa eneo hili.
Huku hali likiwa namna hii, ilhali mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu limetangazwa katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini, taswira litakuwaje siku chache zijazo? Kutoka eneo hili la Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.